Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekuwa ni mtu wa kujigamba mara kadhaa anapokutana na vitisho kutoka katika nchi za Magharibi. Hata hivyo, Rais Putin tangu mwaka 2014 alivyoingia madarakani akiwa kama rais kwa awamu ya pili, aliona njia pekee ya kuweza kupambana na nchi za Magharibi ni kutengeneza mfumo wa umoja. Lakini wakati huu, ingawa ametengeneza umoja na baadhi ya mataifa, nchi za Magharibi hasa NATO nazo zimejipanga kwa kiasi kikubwa. Hata baada ya kuivamia Ukraine mnamo mwaka 2022, mataifa ya NATO yalikuwa ya kwanza kuisaidia Ukraine. Lakini mzozo wa Urusi na Ukraine unazidi kukua kila kukicha, na inaonekana huenda mataifa ya Magharibi hasa NATO yakaingia vitani kupambana na Urusi. Lakini je, Urusi itaweza kupambana na nchi hizi za Magharibi za NATO? Basi endelea kuambatana nami ni kufahamishe kwa mapana. Naitwa Damu Hussein. Mnamo Februari 4 mwaka 2022, kabla tu ya operesheni maalum ya kijeshi iliyotangazwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, alisafiri hadi Beijing nchini China, ambapo alikutana na kiongozi wa taifa hilo Bwana Xi Jinping. Hata hivyo, walizungumza mengi, lakini yaliyoelezwa katika vyombo vya habari ni pamoja na kutia saini hati ya ushirikiano wa bila kikomo. Hata hivyo, baada ya kutia saini hiyo mnamo tarehe 24 mwezi Februari, Urusi ikatangaza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Operesheni hii maalum ya kijeshi ni baada ya Rais Putin kuyaruhusu majeshi yake kuanza kurusha makombora katika ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, mgogoro kati ya Urusi na Ukraine haukuanza katika siku za hivi karibuni mwaka 2022, lakini mzozo huu wa Februari 2022 baada ya Urusi kuanza operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine ilianza tangu mwaka 2014. Hata hivyo, ni baada ya kile kilichotokea katika Crimea ambapo watu wa Crimea walitaka kujitenga, na hivyo Urusi ikatoa usaidizi kwa watu wa Crimea mwaka 2014 mara tu alipoingia Rais Vladimir Putin, na mwisho wa siku Ukraine ikashindwa vibaya na kuliacha eneo la Crimea kuwa chini ya Urusi. Kadhalika ndicho kilichotokea katika jamhuri za Luhanski na Donetski. Tangu mwaka 2014 maeneo hayo yalikuwa yanataka kujitenga na majeshi yake yalikuwa yakipambana sana na majeshi ya Ukraine bila mafanikio. Na hii ilikuja kuifanya Urusi kuchukua hatua tena mwaka 2022 kupambana na Ukraine. Hata hivyo, hii ni sababu ndogo ambayo Urusi inaitaja, lakini moja kati ya sababu nyingine ambazo ni kubwa zinatajwa ni juu ya jumuiya ya kujihami ya NATO, nchi za Magharibi kutaka kuiunganisha Ukraine katika NATO. Hata hivyo, Ukraine kutaka kujiunga na NATO ni jambo ambalo Rais wa Urusi Vladimir Putin alilipinga, na hii ikasababisha baada ya kuingia madarakani kwa Volodymyr Zelensky, Rais Putin akaamua kuchukua hatua ya kuishambulia Ukraine, na lengo lake kwanza ni kuhakikisha watu wa ukanda wa Donbas wanakuwa huru, lakini pili ni kuhakikisha kwamba Ukraine inaachana na mpango wake wa kujiunga na NATO. Kadri siku zilivyosonga baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi yake katika ardhi ya Ukraine, ndivyo ambavyo nchi za NATO ziliamua kuisaidia Ukraine. Hata hivyo, misaada yao ilikuwa ni kwa ajili ya kuilinda Ukraine, lakini kuhakikisha kwamba kutokana na Urusi kuwa ni adui wao wa muda mrefu, walitaka kuona anaanguka kwa kiasi kikubwa. Lakini kutokana na uimara wa jeshi la Urusi, hii ilisaidia nchi hiyo kujiimarisha zaidi na zaidi. Na hata baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba pengine vita hivi vya Urusi na Ukraine vimeibua jambo kubwa kwa NATO kudhihirisha uhasama wao na Urusi na hata kuyashawishi baadhi ya mataifa jirani na Urusi ikiwemo Finland kujiunga na jumuiya hiyo ya NATO. Kadri siku zilivyosonga na hasa tukiangalia katika siku za hivi karibuni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky baada ya kupokea silaha nyingi, baadhi ya silaha hasa za masafa marefu, nchi za Magharibi zilimkataza kutozirusha hadi katika ardhi ya Urusi. Hata hivyo, nchi za NATO zilikuwa zikihofia kwamba pengine kurushwa kwa silaha hizi kunaweza kukazusha mambo makubwa zaidi.
Lakini Volodymyr Zelensky alikuwa akiomba nchi za magharibi kwamba anahitaji kuishambulia Urusi hadi katika ardhi yake ili tu iondoe wanajeshi wake nchini Ukraine, hasa katika maeneo ambayo iliyateka, ambayo kufikia mwaka huu 2024 askari wa Urusi wamechukua karibu zaidi ya asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine. Na kutoka kwa idadi ya watu milioni 41, takribani wa Ukraine milioni 8 walikuwa wamekimbia makazi yao na zaidi ya milioni 8.2 walikuwa wamekimbia nchi na kusababisha mzozo mkubwa zaidi wa wakimbizi barani Ulaya tangu vita vya pili vya kidunia. Na hii ndio sababu ya Volodymyr Zelensky kutaka eneo hilo lirejeshwe mikononi mwake. Lakini hili linaonekana ni kama vile linashindikana. Na hata alivyotembelea nchini Marekani katika siku za hivi karibuni, Marekani kabla ilikaa na Uingereza kujadili je, wanaweza kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya Storm Shadow na ATACMS hadi katika ardhi ya Urusi. Wakati wakiwa katika mjadala, rais wa Urusi Bwana Putin naye akatangaza kwamba ikiwa Bwana Joe Biden na Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, watairuhusu Ukraine kurusha makombora hadi katika ardhi yake, ni wazi watakutana na mkono wa chuma. Ametangaza mkono wa chuma akisema kwamba atawasha batani nyekundu, akimaanisha kwamba atatumia makombora ya nyuklia kuyapiga mataifa yote ambayo yatahusika katika urushwaji wa makombora katika ardhi yake. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, je, Bwana Putin ataweza kupambana na nchi za magharibi, nchi za NATO ambazo ni zaidi ya nchi 32, na je, ataweza kushinda? Baadhi ya wengi wakawa wanajadili kwamba nchi 32 ni nchi nyingi, lakini pia ni nchi ambazo zina nyuklia kama alivyokuwa nazo yeye. Lakini kumbukwe, katika nchi zote za NATO ni wanachama watatu tu, ambapo ni pamoja na Marekani, Ufaransa na Uingereza ndiyo yenye silaha za kinyuklia, na vikosi vyao vya kimkakati vya nyuklia haswa vile vya Marekani ndio tegemezi kuu katika NATO. Sasa kwa upande wa Urusi yenyewe ndio taifa pekee linalomiliki silaha nyingi za nyuklia duniani, na hata wakati wa kabla ya vita hii, rais wa Urusi ambaye ana uhusiano wa karibu na Uchina pamoja na Rais Xi Jinping wakakutana kujadili mambo. Inawezekana walijadili tu ushirikiano usiokuwa na kikomo, lakini pia walijadili kuhusiana na vita hivi. Baadhi ya watu wanafikiri labda Putin hakuwaza kwamba NATO wataweza kushiriki katika vita hivi, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Putin alijiandaa muda mrefu kupambana na watu wa NATO katika vita hivi ambavyo vinaendelea, na ndiyo maana hata kabla ya vita hivi aliwashirikisha watu wake muhimu akiwemo Bwana Xi Jinping. Lakini kadri siku zilivyosonga, rais huyu wa Urusi Bwana Putin alifanya ziara mbalimbali. Moja kati ya ziara ambazo alifanya ni pamoja na kwenda nchini Iran, miongoni mwa mataifa ambayo yanamiliki pia silaha za nyuklia, miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha silaha za kisasa. Kadhalika akazunguka baadhi ya mataifa ikiwemo Korea kwa Bwana Kim Jong Un, na alisaini naye mikataba kadhaa, na mikataba baadhi ni pamoja na ulinzi. Na hivyo hawa watu wawili ama watatu, kwa maana ya China, Iran pamoja na Korea ya Kaskazini wamekuwa ni mwiba mkubwa sana kwa nchi za NATO. Na ukiachana na hayo, Urusi yenyewe binafsi ina silaha nyingi za enzi za Usovieti, lakini ina silaha za kisasa ambazo ina uwezo wa kuzitumia wakati huu. Lakini pia ubora na idadi kubwa ya wanajeshi, lakini pia uwepo wake katika kundi la BRICS nako pia kunampa faida na kujiamini zaidi kwamba hakuna nchi ambayo itaweza kumvamia kwa wakati huu. Kwa Urusi, njia pekee ya ushindi wa kijeshi ni kupitia msukosuko na utumiaji wa vikosi vyake vikubwa vya jeshi ili kuangusha jeshi dogo la Ukraine, lakini pia na kupambana na NATO. Moscow imechukua polepole masomo ya gharama kubwa tangu mwanzo mwa vita, lakini pia hata wakati wa kipindi cha vita baridi iliweza kujifunza mengi. Na wanajeshi wenye ubora ndani ya Urusi ni miongoni mwa kitu ambacho Putin anajivunia sana. Hata hivyo, ukiachana tu na ubora wa wanajeshi wake, ni wanajeshi wasomi, lakini pia wanaojua kutumia silaha za aina nyingi na wanaojua namna silaha nyingi zinavyoweza kushambulia katika maeneo gani. Kwa hivyo Bwana Putin anaamini ni wakati sahihi kwamba ana uwezo wa kushinda dhidi ya NATO. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni ameamua tena kuongeza idadi ya wanajeshi wengine ambapo ni zaidi ya 170,000 wanatakiwa kuingia jeshini.
Kitendo cha Vladimir Putin kuongeza jeshi ni sababu nyingine ya kutaka kuona kwamba ataweza kupambana na NATO, lakini pia kitendo cha baadhi ya mataifa hasa Korea ya Kaskazini wakati huu kuingilia kati, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya makombora ya masafa marefu yametoka Korea Kaskazini yameletwa nchini Urusi, lakini pia kuna silaha zingine zimetoka nchini Iran kuletwa katika nchi ya Urusi kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya Ukraine, lakini wataalamu wa mambo wanasema huenda hizi zimehifadhiwa tu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kadhalika inadaiwa China kwamba amekuwa mfadhili mkubwa wa Urusi katika vita hivi, ingawa China imejiweka pembeni kama vile haihusiki, lakini mafunzo ya mara kwa mara, lakini pia na siri nyingi katika vita hivi. Inadaiwa kwamba Uchina inafahamu mengi juu ya Urusi na pengine ndiyo nchi ya kwanza iliyoruhusu Urusi kuingia vitani dhidi ya Ukraine, na sio tu dhidi ya Ukraine, kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya NATO.